Tumepitia maumivu mengi, lakini nawaomba wanachadema wenzangu tusibebe visasi ndani ya roho zetu, tukaiunde Tanzania. Na siku zote Mbowe imewaambia visasi ni kazi ya Mungu. Watanzania waliomba sana, wa dini zote, Waislamu waliomba na Wakristo waliomba, walioipenda haki katika nchi yetu. Mungu amejibu. Na Mungu wetu mwenye wivu na mapenzi makubwa na watu wake ana njia mbalimbali za kujibu. Sasa namna amejibu, Mungu anajua mwenyewe. Mimi sijasema amefanya jambo fulani, nimesema Mungu amejibu. Amen. Amen. Ndugu zangu wa Tanzania, miaka 5 imekwenda kuminya demokrasia ya nchi yetu. Kilele cha mateso na uporaji wa demokrasia na uhuru wa watu wetu ulidhihirika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na kabla ya hapo ulidhihirika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2019. Kwamba leo nchi yetu wenye viti wa vijiji na wenye viti wa serikali za mitaa eti wametokana na chama kimoja cha siasa miaka 60 baada ya uhuru, na bado kuna watu na chama kinatembea kifua mbele, kinajidai kwamba kinakubalika kwa watu.